Karibu mtazamaji katika kipindi hiki maalum kikiangazia safari hizi za kwenda kule mkoani Kilimanjaro kwa njia ya treni. Hii ni safari ya pili, huku Watanzania wengi wakiendelea kufurahia huduma hii ambayo ilisitishwa toka mwaka 1994. Tuzungumze na baadhi ya Watanzania ambao wanapata fursa ya kupanda treni hii hii leo kuelekea kule mkoani Kilimanjaro. Wanazungumziaje pengine swala zima la treni? Yuko dada hapa, tuzungumzie tuweze kusikia pengine anazungumziaje swala hili. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Fausta Sukumsi.
Ni mara yako ya ngapi kupanda treni?
Ni mara yangu ya kwanza kupanda treni la mkoa kabisa.
Kabisa. Huogopi?
Yaani hapa moyo unaenda mbio mbio.
Unajisikiaje?
Najisikia amani. Najisikia amani sana. Yaani haijawahi kutokea nikapanda treni la mkoa, ndo leo nasafiri.
Ni kitu gani kinakufanya unajisikia moyo unaenda mbio mbio? Nini hasa?
Yaani sijazoea toka Karatu mpaka Dar es Salaam. Lakini leo nafurahi napanda kwa mara ya kwanza treni la moshi.
Unapanda tu ili ufahamu treni ama unapanda kwa sababu una safari?
Napanda kwa sababu ya safari, unafuu. Pia tunamshukuru na Mheshimiwa Magufuli. Yaani aendelee kukaa madarakani miaka mia na elfu. Yaani bila yeye hatutegemei kwa Moshi kungekuwa na treni. Yaani miaka ijayo tunategemea na sisi kule wilayani kwetu Karatu tukawa na kitu kama hichi.
Asante sana.
Yaani tunamshukuru sana rais.
Asante sana.
Haya.
Dada, unaona unajisikiaje?
Najisikia furaha kwa kweli.
Ni mara ya ngapi kupanda treni?
Ya kwanza mpenzi.
Hujawahi?
Sijawahi hata siku moja.
Una hofu?
Nina hofu sijui itakuwaje.
Unaogopa nini?
Naogopa jinsi inavyotembea.
Umekuwa ukiona wapi treni?
Tena nilikuwa nikiona hizi za pugupugu tu za hapa daladala hizi za treni za hapa ya.
Lakini kitu gani kinakuvutia zaidi ujio wa treni ya kwenda Moshi sasa?
Yaani ninachofurahia kwanza ni unafuu, kwanza ninashushwa mapema nyumbani, nafika asubuhi, yani naona raha, najisikia fahari. Sihangaiki asubuhi asubuhi kutoka nyumbani, yani natoka kwamba asubuhi asubuhi nianze kupanda gari, na nafanya mambo yangu ya kurelax, then natoka naenda naelekea nani.
Tukiachilia ni mara yako ya kwanza, ulikuwa umepanga safari ama unataka na wewe kuja tu kushuhudia kwamba napanda treni sasa?
Yaani kwa kweli nimepata ghafla, safari ni ya ghafla. Nisingeenda Moshi kwa kweli.
Wewe na unapanda treni lako hapo.
Napanda treni.
Unasemaje baadhi tu ya furaha za baadhi ambao wanabarika kupanda na treni hii siku ya leo? Lakini yuko dada mwingine hapa, unaitwa nani?
Naitwa Irene Kirenga.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana kupanda treni, sijawahi kabisa, ndo napanda kwa mara ya kwanza.
Kabisa Wewe na wewe ni Mchaga?
Mimi ni Mchaga ndio.
Ulikuwa wapi?
Yaani basi tu eka eka za mabasi zimetuchosha kwa kweli, tunajisikia furaha sana.
Huogopi kupanda treni?
Mimi siogopi, najisikia yani kimuhemuhe kinanifanya nitamani tu kupanda.
Ulikuwa
kitokee. Safari nilikuwa nayo lakini kimuhemuhe kinanifanya nipande treni.
Pengine unadhani kitu gani kiboreshe zaidi kwenye masuala haya ya treni?
Kwa kweli jinsi ya kukata tiketi inasumbua kidogo, kwa sababu tunakata tiketi muda mrefu, tunapanga foleni muda mrefu sana. Basi ndio hilo.
Lakini ndio mwanzo.
Ndio mwanzo yetu, lakini natumia huko mbele mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Asante sana.
Haya.
Mtazamaji, inaonekana wengi hawajawahi kupanda treni. Yuko baba hapa, tuzungumze naye tuweze kusikia naye anazungumzaje swala. Kaka, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mzee Kapama.
Kapama nani?
Juma.
Na wewe ni mara kwanza kupanda treni?
Hapana, mimi nimepanda sana, lakini ni mara ya pili leo kwa treni ya kwenda Moshi.
Unajisikiaje?
Nasikia raha sana. Kwa kweli kama Mungu yupo basi yuko na sisi. Maana sababu usafiri umekuwa ni mkombozi mkubwa sana kwa wakazi wa Moshi, hasa wakati huu wa kipindi cha sikukuu. Yeah.
Ni usafiri ambao ulikaa kwa takribani miaka 25 hujawahi kufanya kazi, lakini hii unalizungumziaje?
Mama, kuna watoto Moshi sasa hivi wakisikia treni wanaacha kazi, wanaacha kupika kuja kuishangaa, walikuwa hawaijui. Umeelewa eh? Kwa hiyo sasa hivi ni maajabu Mungu ametuletea. Huyu Bwana Magufuli, Mungu amweke, amuongezee maisha.
Kitu gani kimekuvutia zaidi kwenye ujio wa treni hii?
Kwanza ustaarabu. Treni ni safi, treni mnakwenda mnaambiwa kituo baada ya kituo, tunapata mziki saa 24, vyakula tunaitoa chumbani. Kwa kweli wameboresha sana.
Treni hiyo yenye uwezo wa kubeba abiria 432 ikiwa na madaraja matatu yenye huduma zote muhimu ilifanya safari yake ya pili kwenda mkoani Kilimanjaro mapema december 10 majira ya jioni ikiwa na abiria zaidi ya 400 kabla ya kusimama kwa takribani miaka 25 iliyopita. Ripoti maalum imezungumza na baadhi ya abiria daraja la pili kukaa, ambao wengi walibaini treni hiyo imekuja muda mwafaka kutokana na uzoefu wa uwepo wa shida ya usafiri nyakati za sikukuu za mwisho wa mwaka. Kwa mtizamo tu unaweza ukaona ni kiasi gani Watanzania walikuwa na hamu ya kupata huduma kama hii. Lakini nisiwasemee, tuzungumze nao tuweze kusikia pengine wanazungumziaje ujio wa treni hii Ikiwa ni miaka 25 tangu kusitishwa safari hizi za kwenda mkoani Kilimanjaro. Yupo dada tutazungumza naye hapa. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Mrs. Doto Kianda.
Na jina lako kamili ni nani?
Jacqueline Shayo.
Jacqueline Shayo, unajisikiaje?
Najisikia furaha sana kupanda treni kwa sababu kwa msimu huu wa sikukuu nauli zimekuwa ni ndogo sana, afu mna nafasi kubwa tofauti na kwenye mabasi.
Kwa nini furaha? Mabasi ni ghali.
Mabasi ni hali.
Wewe ulipanda ili tu uone inakuwaje humu ndani ama ulipanda kwa sababu una safari?
Nilienda hadi Ubungo kukata tiketi. Hela ikawa ni kubwa. Nikaja huku.
Huku ukapata bei rahisi. Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana na tunaenda kuhesabiwa.
Kwa hiyo ukienda utarudi nayo au unarudi na basi?
Nitarudi nayo na ninakaa Kigoma, nimekuja na treni na nitaondoka na.
Kwa sababu nataka kujifunza changamoto mpya, kwa sababu tumeshazoea kupanda meli, mabasi, lakini sikuwahi kupanda treni. Najisikia furaha, pia nampongeza Mheshimiwa Rais pamoja na kabineti yake yote kwa kufanya maendeleo makubwa kama mlivyosema. Nadhani takriban miaka zaidi ya miongo miwili hii reli ilikuwa haitumiki kwa ajili ya abiria. Kwa hiyo tunampongeza sana, aendelee kukaza buti, naambia sisi tuko pamoja naye.
Uko ndani ya treni sasa, lakini kuna vitu vingi vya kuviangalia. Nadhani utakuwa ushaona baadhi ya vitu na ukalinganisha na usafiri mwingine ambao umekuwa ukiutumia mara kwa mara. Hebu tuanzie hapo.
Kwanza nimepata kitu kipya, sababu mwanzoni nilikuwa nafikiria kwamba treni ni chuma, hata viti vyake vitakuwa vya chuma, lakini nimeona viti ni tofauti, una enjoy, una relax. Yeah, hicho ndo kitu ambacho nilichojifunza.
Asante sana. Kaka aliamini viti vya treni ni vya chuma, ameshangaa kukutana na vitu kama hivi. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Halima Sultani.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Wewe unaelekea wapi?
Naelekea Moshi.
Moshi. Ni mara ya ngapi kupanda treni?
Ndo mara yangu ya kwanza kabisa.
Kabisa. Ulikuwa na picha gani ndani ya treni kabla ya kupanda treni hii?
Imenishangaza kweli yani. Nimekuta surprise kubwa, sikutegemea.
Wewe ulikuwa unafikiri nini? Treni ni kitu cha aina gani? Kwamba ndani utakuta nini?
Yaani nilijua tutakuta kama zile za Gongo la Mboto.
Ulidhani utakutana na sisi kama
Za kutazamana zile. Kumbe ni kama ya ndege, yani niseme mfano wake. Ni
kitu gani kimekuvutia zaidi kwenye treni hii?
ulinzi wao ni mzuri, tunafika kwa masaa mazuri na ni salama pia kwetu sisi hapa abiria.
Swala la bei likoje?
Ni nzuri kwa kipindi cha sikukuu, magari kweli yanapandisha sana bei. Lakini kwa hapa daraja unalotaka mwenyewe unachagua kutokana na uwezo wako.
Naelekea Arusha.
Arusha. Unajisikiaje?
Nimefurahi sana kwa sababu imenikumbusha miaka ya 90 tulipokuwa tunasoma Dar es Salaam toka Arusha moja na treni, unapewa warrant. Kwa kweli nimefurahi.
Treni ya miaka hiyo na hii kuna tofauti ama ni ile ile?
Sana, hii ni luxury kidogo zaidi ya ile. Zamani ilikuwa mnabanana huko watu 200, 300, mizigo kichwani saa nyingine, lakini umekaa ndani ya train, lakini sasa hivi super.
Ulitarajia kukutana na hayo unayoyaona?
Kwa kweli ni nimekutana yani zaidi nilivyotegemea. Kwa sababu wameboresha huduma, viti viko vizuri, niko na watoto wamefurahi.
Kitu gani kimekuvutia zaidi kwenye treni hii?
Mimi kitu napenda au simami simami ovyo, alafu swala la kuchimba dawa, kinywaji, kila kitu ni ndani. Hiyo ndio imenivutia sana mimi.
Watu ni wengi hapa, upande huu wamegeukia huku, hawa wamegeukia huku.
Jisikia raha sana yani. Kabisa.
Raha inasababishwa na nini?
Naam.
Raha yako inasababishwa na nini?
Kwa sababu nimeamua kupanda gari hii kwa sababu ni kwa mara ya kwanza kupata, yani tangu nimekuwa Moshi, nimekaa pale, nimeishi, nikaja Dar es Salaam, hii gari kwetu kwa kama ndoto yani.
Hujawahi kabisa kupanda treni?
Treni kwa sijawahi kabisa.
Kabisa kabisa. Ulikuwa na picha gani kichwani juu ya treni kwamba ndani itakuwa kuwaje?
Treni nilikuwa nasikia sikia ilikuwepo tu, lakini kama historia tu, lakini kwa sasa hivi naona ni kitu cha ajabu sana kwangu hapa. Na usafiri najisikia raha kabisa yani.
Kitu gani kinakuvutia?
Kinanivutia kwa sababu unakaa unametulia, starehe starehe kabisa, yani na siti nzuri kama basi vile vile tu yani.
Hujamalizia na bei ndogo.
Halafu bei ndogo kabisa yani.
Asante. Kaka unaitwa nani?
Naitwa Rogers Elisha.
Rogers nani? Unajisikiaje?
Nafurahia sana kwa sababu haya ni maendeleo, ina maana usafiri ni uhakika zaidi, sio wa kubabaisha. Tunafurahi kwamba uongozi uliopo unatufanyia vizuri kwamba wananchi wasipate kero za kutoka kusafiri kwa amani. Kwa sasa hivi tunasafiri kwa uhuru bila bugu za yoyote.
Awali hali ilikuwaje?
Awali kulikuwa na kero kidogo, ina maana hata kwenye basi wakisema kwamba wameweka mgomo kidogo, tulikuwa tunahangaika namna ya kusafiri. Lakini kwa sasa huo mgomo hata wakiweka, tuna usafiri mwingine, kwa hatuwezi kuhangaika juu ya hilo.
Kitu gani kinakuvutia zaidi kwenye usafiri huu?
Usafiri huu unanivutia kwa sababu hakuna kero yoyote, ni amani amani, mambo safi.
Zaidi ya hicho,
Zaidi ya hiki, namshukuru Mungu kwa sababu amewezesha uongozi huu kufikiria haya mambo kwamba kero za wananchi zidi kupungua zaidi.
Unadhani maboresho gani yafanyike zaidi ili kuboresha usafiri huu?
Maboresho zaidi nayoyaona ili kwamba cha kufanya ni kufanya utaratibu kwamba watu wasafiri kwa wakati unaopendeza. Isiwepo kwamba buguza kwamba leo watu wamekuja labda wamekosa usafiri, hapana. Yaani muda mwafaka wale upanga uwe ule ule ili kwamba tusafiri kwa amani.
Asante sana.
Haya.
Mtazamaji wetu wa kipindi hiki maalum, ni baadhi tu ya maoni ya baadhi ya wakazi mbalimbali ambao wamebahatika hii leo kusafiri na treni hii kwenda kule mkoani Kilimanjaro. Umeweza kusikia mengi kutoka kwa wengi wakiwa hawajawahi kupanda kabisa treni, lakini wakiwa na mtazamo tofauti juu ya muonekano wa ndani wa treni, lakini umeweza kusikia mengi kutoka kwao.
Nilikuwa napenda kuwatangazia abiria huduma yetu ya choo inapatikana mwanzo wa behewa pamoja na pale mwisho wa behewa.
Unaitwa nani?
Lucy Mosha.
Lucy nani? Hii ni daraja gani hapa tuliko?
Hii ni second sitting, daraja la pili la kukaa.
La pili. La kwanza liko wapi?
Hatuna first class.
Ni daraja la pili na kuendelea.
Kuna daraja la pili la kukaa na daraja la pili la kulala.
La kulala. Baada ya hapo
Kuna daraja la tatu la kukaa.
ndio yanaishia hapo.
Yeah.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana. Tukawa tunapata tangazo kidogo mtazamaji kwamba kule kuna sehemu ya kwenda kujisitiri kidogo. Dada alikuwa anatutangazia hapa. Dada, unaweza kwenda tu kwa ajili ya matangazo hayo. Ni ndani ya treni hii mtazamaji, tunaambiwa hili ni daraja la pili la kukaa, na nyuma yangu kule ndo sehemu maalum kwa ajili ya manukato. Watu wanatangaziwa wanaweza kufanya shughuli zao wakazimaliza pale. Wengi hapa wanajaribu wanakuwa na picha tofauti ya treni walizokuwa wanazifikiria kichwani na treni ambayo wameipanda hii leo. Hata mimi pia ni miongoni mwao, nilikuwa na picha fulani, lakini sasa napata picha ambayo sio hiyo ambayo nilikuwa nayo. Tutaenda kupata maoni ya baadhi ya waliobahatika hii leo. Licha ya abiria wengi kukiri kupanda treni kwa mara ya kwanza, wapo baadhi ambao wameamua kuzunguka na treni hiyo kwenda na kurudi kama sehemu ya kujifanyia utalii binafsi.
Najisikia furaha sana.
Mara ya ngapi kupanda?
Hii ni mara ya pili.
Mara ya pili. Ya kwanza ilikuwa wapi?
Ilikuwa naelekea Moshi huko huko.
Ni mpya.
Juzi tu.
Wewe ulienda ukarudi. Sasa unasafiri ama unafanya tour?
Nafanya tu, najisikia raha kuwa humu. Tunajisikia raha kuwa humu, si ndio?
Kwa shule pale moja tu, kwenda na kurudi, kwenda na kurudi.
Ya kwenda na kurudi mwaka mzima.
Una mpango wa kwenda na kurudi mara ngapi?
Mpaka nitakapoishiwa nauli.
Mara kwanza ilikuwaje?
Mara kwanza ilikuwa vizuri sana, sasa baa pale restaurant ilikuwa fresh sana.
Leo unaenda tena?
Leo ndo naenda tena Moshi.
Utarudi?
Nitarudi wiki.
Alafu
Nitasafiri tena tarehe 25.
hongera sana.
Asante sana leo.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Catherine.
Catherine nani?
Catherine Dabi.
Na wewe ni mtu wa tour?
Yeah, lakini mimi ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza unapelekwa.
Ya, naenda Arusha, lakini nitashuka pale nitaenda Arusha and then na kurudi, narudi Ijumaa au Jumamosi.
Tukiashiria na safari ya kwenda Moshi, ulishaipanda tena treni? Mara ya kwanza kupanda treni ilikuwa ni lini?
Ah, sijai kupanda, ndo mara ya kwanza.
Kabisa.
Ndio.
Mtazamaji, nimepata furaha hapa. Kuna mtu yeye kazi yake ni kwenda na kurudi, anaenda anarudi naye, anaenda anarudi nayo. Ni kitu kigeni sana kwa baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam, lakini vile vile wakazi wa mkoani kule Kilimanjaro na viunga vyake, sababu ni takribani miaka 25 toka usafiri huu usitishwe kwa upande huu wa kwenda mkoani Kilimanjaro. Mtazamaji, hili ni daraja la pili la kulala. Tutaingia katika vyumba kimoja baada ya kingine, tutaweza kuona ndani yake kuna nini, lakini vile vile hawa ambao walioko ndani wanazungumziaje pengine daraja kama hili kwa ajili ya kulala. Hapa ni ndani, hiki ni kitanda, kuna kitanda kingine hapa, kuna kitanda kingine. Mtazamaji, unaweza ukajionea tu namna ambavyo watu wanakula burudani. Tutazungumza nao, watatuambia wenyewe tu kwamba wanajisikiaje. Dada, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Roslyn Tarimo. Yes, ni mkazi wa Dar es Salaam, naelekea Moshi kwa ajili ya holiday.
Unajisikiaje?
Kwa kweli nasikia fahari na nasikia faraja sana kwa ajili ya kuweza kupanda treni siku ya leo. Ingawa tiketi pia nilipata kwa shida, lakini nashukuru Mungu nimepata chumba kizima pamoja na familia yangu.
Ulikuwa una mpango wa kusafiri ama ni kupanda tu treni?
Nilikuwa na mpango wa kusafiri, lakini this time nimesema nibadilishe chombo cha usafiri kwa ajili ya kuelekea Moshi. Kwa hiyo nikaamua nipande treni.
Gharama zake unazionaje?
Gharama ni nzuri, ni nzuri kwa kweli. Na nashukuru Mungu anajali hata watoto, tofauti na kwenye ndege ukipanda na watoto tiketi ni ile ile, lakini kwa huku gharama iko vizuri.
Mara ngapi kupanda treni?
Kwa Tanzania hii ni mara ya pili.
Nilipanda mara ya kwanza nilipotoka Mbeya kuja Dar es Salaam, na this time naenda Moshi kwa kutumia.
Pengine waandaji unaweza kushauri waboreshe nini?
Waboreshe namna ya kupata ticket, kama wataweza kuzifanya zikawa kimtandao zaidi itakuwa ni nzuri.
Chumba kimoja hicho tumeweza kuzungumza hapo, lakini vyumba ni vingi. Tunaendelea kutembea chumba baada ya chumba ili tuweze kusikia pengine chumba kina baadhi ya viongozi wa ulinzi na usalama hapo, unaweza ukawaona wakiendelea kuhakikisha kwamba sasa ulinzi unakuwa unaimarika wakati tunaendelea na safari yetu. Muziki unausikia vizuri. Tunaendelea kusonga mbele. Ni chumba kingine hapa, vijana wakiwa wametulia kabisa, mtazamaji, wengine wamelala wamejiachia, feni iko kule juu. Tuzungumze nao na wenyewe tuweze kusikia pengine wanazungumziaje pengine treni hii. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Innocent Manase.
Mara ya ngapi kupanda treni
Kiukweli ni mara ya kwanza.
ya kulala? Kwanza hebu tuzungumzie swala zima la treni ya kulala.
Kama unavyoniona nishaanza kulala. Naanza kutumia nauli yangu sasa hivi na naanza kuenjoy experience yangu sasa hivi. Kwa sababu napenda kuambia Watanzania kweli treni ni ya kupanda. Yaani ni nice experience, tuachana mambo ya mabasi kuumizana viuno na nini. Tupande treni tulale kwanza.
Wewe ulikuwa na safari ama ni ulitaka tu kuona kwamba inakuwaje?
Na safari, lakini nikasema kwa nini nisipande treni? Yaani.
Unajisikiaje?
Safi kabisa yani.
Mara ya kwanza kupanda?
Kabisa, ni mara ya kwanza miaka yangu yote.
Ulitaraji kupata kitu cha namna hii?
Sijafikiria kabisa yani.
Kabisa. Kitu gani kimekuvutia zaidi humu?
Humu kwa kweli kimenivutia, yani hali kama tupo nyumbani.
Kabisa.
Kabisa kabisa yani.
Unawaambia nini viongozi waliowezesha hili?
Tunawaambia kuwa watuongezee mabehewa, watuongezee na siku za ruti.
Tukiwa bado tunaendelea kuangazia baadhi ya maoni ya abiria ambao wamepanda treni hili siku ya leo. Nazungumza na mama hapa ambaye yuko katika moja ya chumba hiki pia ambacho ni daraja la pili sehemu ya kulala. Naye anazungumziaje ujio wa treni hii? Mama, unaitwa nani?
Naitwa Mwajuma Mwanga na leo nimeamua kugeuza nalo.
Naona umelala kabisa. Lengo ni ulikuwa na safari ama ni kuenjoy tu?
Ni moja ya safari lakini pia ni kuenjoy.
Kwa shule hapa ni kwenda na kurudi.
Yeah, nilikuwa na mahitaji yangu huku Dar es Salaam, ndo kama hivi nimekuja Jumapili, nimeshinda. Jana nimefanya mambo yangu, leo nageuza.
Unajisikiaje?
Kwa kweli ni furaha sana.
Sikuwahi kuwaza kama tena inaweza ikawa na sehemu ya kulala, inaweza ikawa na restaurant, inaweza ikawa na bar. Yaani sikuwahi kuwaza kitu cha hivyo. Yeah.
Asante sana. Na mwana unaitwa nani?
Jaidan.
Jaida ni nani?
Jaidan Salem.
Unaenda wapi?
Njoro.
Njoro ni wapi?
Uko Mbale.
Kwa nani?
Kwa.
Njoro ni kwa nani?
Kwa Sada. Uko kwa Swada.
Kwa bibi. Unajua treni? Hii ni nini umepanda?
Treni.
Unajisikiaje?
As
How do you feel?
Fine.
Really?
Yes.
Hali ya hewa ya hapa ni nzuri kwa kweli, na enjoy, kuna feni hapa. Yeah, ni vizuri.
Ulitaraji kupata vitu vya namna hii?
Hapana.
Kabisa.
Kabisa.
Maboresho gani ambayo unaona labda pengine yangefanyika?
Miundombinu izidi kuboreshwa zaidi ili kuwa na usalama katika usafiri, alafu vitanda hivi naona ni vidogo, unaweza ukadondoka. Yeah.
Viongezwe.
Viongezwe.
Have you ever been in train?
Yes.
Where are you going?
Moshi.
Moshi. To see whom?
Grandmother.
Grandmother. How do you feel being in train today?
Happy.
Happy. Okay. Treni hii ambayo abiria wake wanakuwa na uwezo wa kutoka behewa moja kwenda behewa lingine, pia ina sehemu maalum ya kupikia, lakini pia kupatia vinywaji, yani baa inayotembea ambayo muda wote wasafiri walikuwa wakipata vinywaji. Kwa mtizamo tunaweza kuona namna ambavyo watu wanaendelea kuburudika, muziki ukiwepo, vinywaji vya aina yote vikiwepo hapa, lakini na wenyewe pia wanazungumziaje sehemu hii ambayo inapatikana ndani ya usafiri huu ambao hii leo wameamua kusafiri nao. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Wilfred.
Wilfred nani?
Wilfred Kimati.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha kusafiri katika usafiri huu wa treni, ni usafiri mzuri na mimi ni mara yangu ya kwanza kupanda, kwa hiyo nimeenjoy. Hapa niko na kinywaji changu cha maji kinanisaidia safari yangu kuwa nzuri zaidi.
Ulikuwa umekaa wapi? Ama ndo umejikuta umekaa hapa hapa kwenye sehemu ya maakul?
Hapana, mimi nilikuwa nimekata daraja la pili, nimekuja hapa sehemu ya restaurant kwa ajili ya kupata vinywaji afu nirudi katika siti yangu.
Sehemu hii unaizungumziaje? Bei ni zile zile kweli ama wamepandisha kidogo?
Bei ni za kawaida kwa Mtanzania wa hali ya chini, anaweza akamudu hiki kiwango. Kwa hiyo nimeona ni jambo zuri, hata ukiangalia bei ya chakula na bei ya vinywaji pia sio kubwa sana.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Asante sana. Mtazamaji, mmoja kati ya abiria ambao wako katika eneo hili la maakuli, yuko kaka mwingine hapa. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Ali Ramadhani Kabwanga.
Unajisikiaje kuwa eneo hili?
Najisikia furaha sana.
Naona unajitahidi kunirekodi huku, ni sawa tu. Tunaweza tukaendelea.
Najisikia furaha, najisikia furaha sana yani ndio mara japokuwa treni sio mara yangu ya kwanza kupanda.
Unajisikiaje lakini?
Kabla ya kuanzishwa kwa usafiri wa kati ya Moshi na Dar es Salaam nishawahi kupanda kwa sababu baba yangu mimi alikuwa ni mfanyakazi wa railway. Kwa hivyo kipindi cha likizo tulikuwa tuna safiri kwa usafiri wa treni.
Kulikuwa kuna vitu kama hivi sehemu ya restaurant, ya chakula, ya vinywaji.
Hapana, kwa kipindi kile ilikuwa hakuna, lakini kwa sasa hivi kusema kweli tumeenjoy sana.
Najua zipo kama nchi za watu wengine, lakini hapa zilikuwa bado, na nafurahia kwa mambo aliyoamua kuyafanya.
Ukifikiri safari kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi kwa train, pengine unapata picha gani kama unaweza kupata na kinywaji ndani yake?
Mimi nafurahia sana, lakini naomba afanye hata masaa 8 iwe five, yani iwe high speed ndio.
Tumeenjoy kwa kweli. Cha kwanza huyu mheshimiwa ametusaidia kwanza, kipindi kama hichi tulikuwa hatuwezi kwenda nyumbani, lakini ukiangalia bei simple, alafu watu tuna enjoy kama hivi, sio cheki vinywaji kama vote, watu wana enjoy yani Christmas kabla yani. Kikweli iko poa hii kitu.
Kitu gani kimekufurahisha zaidi kwenye treni hii?
Cha kwanza bei. Sio kila mtu anaweza kwenda nyumbani kwa bei. Kwa mfano basi juzi nimeambiwa tiketi 35,000, mwisho 30. Sasa unakuta mtu 16,500 anaenda. Alafu hivyo hivyo umefika nyumbani. So umeona uhakika umesave shilingi ngapi hapo? Kwa hiyo kidogo inapendeza.
Na vinywaji unapata?
Kama kawaida unavyoona hapa.
Mimi straight kama nilivyopanda treni, mi lengo langu ni kukaa na kupata ile enjoyment, na ndio maana nimechagua eneo hili la bar. Straight nimekuja kwenye bar ili niweze kwanza kuburudika. Nikishamaliza nitaenda kwenye sehemu ya chakula wanaita buffet. Nitakula, nitaburudika pia, alafu nitakwenda kurudi sasa kwenye behewa langu la katika kupumzika.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi makazi yangu maalum ni Moshi mjini Majengo.
Asante sana.
Asante sana.
Wakazi wa Moshi, mtazamaji, na mbwembwe zao umeweza kuzisikia. Tubadilishane kidogo sana na mpiga picha wangu hapa, tuweze kuzungumza na walioko upande wa pili hapa.
Mimi ni mzoefu kidogo wa hizi treni, lakini kwa hii ya Deluxe nilikuwa bado sijawahi kuitumia. Kwao nimekuja kuona experience ya zile za zamani na za sasa zikoje, lakini matarajio yangu yamekuwa ni zaidi ya vile nilivyokuwa nafikiria, si kama ile ya zamani. Hii ni ya kisasa zaidi, na ninafurahi sana na enjoy kwa huduma ninazozipata kwa utulivu. Zile za zamani ilikuwa unakuja purukushani, mmefukuzana, mara chakula hakuna na nini, lakini hii safi kabisa. Kudos 100%.
Nakushukuru sana. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Steven Msuya.
Unaelekea wapi?
Naelekea Moshi.
Ulikuwa na safari ama unaenda na kurudi na wewe?
Nilikuwa na safari. Ya, nilikuwa na safari.
Unadhani kwa nini watu wengi wanapanda treni hii kwa ajili ya kuhakikisha watu walikuwa wana imani?
Ya, ni kweli watu walikuwa na imani sababu ni kizazi kirefu sana hawajai kupanda treni. Watu wengi wa kuanzia miaka let's say 30 plus mpaka 40 wengi hawajai kupanda treni katika wa Moshi, watu wa Moshi. Lakini kwa sasa hivi sababu tumeletewa hii treni, itakuwa ni fursa na sisi kufanya kama exposure. Sababu watu hatujataka kupanda basi, tumesema tuende na treni ili na sisi tujue treni iko katika ikoje. Mimi ni mara ya kwanza kupanda treni. Ya.
Unajisikiaje?
Anasikia raha sana.
Sasa hivi raha kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Hukutaraji vitu kama hivi?
Kabisa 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 kabisa.
Ulitaraji nini wewe?
Sikutegemea kama ingekuwa hivi. Nilikuwa tunasikia story, story, story. Leo ndo mara yangu ya kwanza kuanzia nimezaliwa.
Toka umezaliwa?
Una safari ama unaenda na kurudi?
Naenda na kurudi.
Kwa hiyo unaenda kufanya nini?
Moshi naenda kusalimia, kuna ubarikio na kurudi nyumbani.
Unaenda kwa sababu tu ya treni ama?
Hapana, hapana, kuna shughuli nyumbani.
Asante sana.
Yeah.
Dada unaitwa nani?
Fatuma.
Fatuma nani?
Hali.
Na unajisikiaje?
Yaani nasikia raha kwa sababu sijawahi kutumia usafiri, leo ndo kwanza nautumia. Nimekutana na vitu mbalimbali, yani burudani ambayo sijawahi sikutegemea kama nitavipata vitu kama hivi. Kwanza ndo leo aminisha hisi watu nikasema ngoja kama niangalie, ila kiukweli rais wetu yuko vizuri.
Wewe unaelekea wapi sasa?
Mimi naelekea Moshi.
Kwa ajili ya nini? Kwa ajili tu ya kuangalia treni ama ni nini?
No, na kutembea tu kwa sababu yani sijawahi kupanda, nikaona Magufuli katuletea, ngoja kwa nikaangalie.
Ulikuwa unakwama wapi mwanzo kupanda treni?
Yani sijui nikwambiaje, sijui maana niko huko mkoani huko. Kwa hiyo nilifika huko nimpata fursa ya kufika sehemu kama hizi, nikasema ngoja nipite nikitalii kidogo, niangalie mandhari. Hapa tu kuna vinywaji, kuna huduma ziko mzuri kiukweli. Kwa hiyo tunafurahi sana.
Asante sana. Mtazamaji, wengi wanaendelea kuchukulia hii kama fursa, na umeweza kusikia wengi pia hawana pa kwenda. Sio kwamba wana safari ya kwenda Moshi ama la, wanajaribu kwenda tu ili waweze kushuhudia kile ambacho kinazungumzwa, pengine treni hii inakwenda kweli ama la. Watu wanaweza ukapata chakula kama hivi, unaweza ukajionea hapo tu mtazamaji, maakuli yako hapo, watu wanakula. Mtazamaji, tuko sasa katika daraja la tatu, lakini baadhi ya abiria hapa na wenyewe wanazungumziaje ujio wa treni hii kwa mara ya kwanza?
Nauli nani, jinsi nauli ilivyokuwa imeshuka chini na Watanzania wamefurahia bei na nauli ya treni.
Ujio wa treni hii unauzungumziaje?
Kwa kweli ni furaha kubwa sana kwa wananchi na ni furaha kubwa sana kwa sisi ambao hali zetu ni duni. Ni kweli.
Pengine unaambia nini viongozi ambao wamewezesha treni hii kufanya kazi hii leo?
Kikweli ni kuwaombea tu Mungu, Mungu awape maisha marefu, kikubwa zaidi amani na upendo.
Imetusaidia sana kwa sababu nauli yake ni rahisi, na kama hivi tumekaa hapa hatujabanana na inaenda vizuri, tunashukuru.
Nisikia raha sana, nilikuwa natamani sana kupanda treni ilivyotangazwa tu december mosi itaanza. Nikapangilia lazima niende nayo Moshi. Magufuli yani namshukuru sana kwa kuturudishia treni, kwa sababu nilikujaga nao miaka mingi iliyopita, ndio wakati nakuja Dar. Sasa mpaka leo ndio imetokea, yani nimekuwa ni surprise.
Ulipoona tangazo ulidhani vitatokea vitu kama hivi?
Niliona
ya kwanza kuona tangazo, ulidhani itakuja?
Sikufikiria kama itakuja au mimi nitakaa nipande. Kwa hiyo sasa hivi namshukuru Mungu mno kwa ajili ya treni hii, na nimeenjoy sana na nitakuwa naitumia sana kwenda Moshi.
Baadhi ya wazee waliosafiri na treni hiyo ambao walibahatika kupanda treni iliyokuwepo miaka 1975 wakaelezea utofauti wa treni hiyo na kudai hawakutegemea muonekano wake.
Leo ni mara ya kwanza baada ya miaka 40 iliyopita.
Kabisa.
Kabisa, mimi nilikuwa miaka 60 70 ndio nilikuwa napanda.
Ilikuwaje hiyo milioni? Hebu tupe uzoefu wa treni ya miaka 60 ilikuwaje?
Ilikuwa ni nzuri sana kwa kurahisisha usafiri kwenda kaskazini hata sehemu nyingine za bara.
Muonekano wa ndani wa ile na hii kuna tofauti?
Hii iko tofauti. Hii imeboreshwa sana. Tuseme kwa asilimia 75 mpaka 90. Ile ilikuwa ni ya mbao na vitu vyake vya mbao hatuwezi kusema hapa, lakini hii ya leo hongera sana.
Nimefurahi kwa kweli.
Mara ya mwisho kupanda treni ilikuwa ni lini?
Miaka ya 75.
Treni ya 75 ilikuwaje?
Ilikuwa inatoka Tanga kuja Arusha.
Lakini ujio huu unauzungumziaje?
Huu ni mzuri. Sio kama zamani tulikuwa tuna mateso, maana ile kuna kubanana kweli kweli mpaka unashindwa hata kupumua.
Pengine waliowezesha ujio wa treni hii unawaambiaje?
Nawapa pongezi sana, hasa rais wetu. Tumefurahi kwa kweli. Alafu na ule magari, msongamano wa magari kwa mfano wakati wa sikukuu tumekuwa na unafuu kwa kweli.
Zamani nilikuwa ni mzoefu wa treni toka nani hii ile ya zamani.
Zamani sana ilikuwa. Miaka gani hiyo?
Miaka mingi tu toka ilivyoacha huduma zake ndio tena nimeacha.
Pengine kipindi ulichokuwa unapanda picha ilikuwaje kichwani? Ni kama hii ulioikuta leo?
Ya leo tofauti na ile ya zamani.
Zamani ilikuwaje?
Zamani ilikuwa sio nzuri kama hivi.
Uzuri wa hii ni nini?
Yeah. Uzuri wa hii naiona mwenyewe ni nzuri na utaratibu mzuri, sio kama vya zamani.
Ulivyokaa na mlivyokuwa mnakaa zamani, pengine kuna utofauti?
Ulivyokuwa tunakaa zamani na sasa hivi kuna utofauti.
Unajisikiaje?
Najisikia raha tu.
Baadhi ya watoto wakaelezea walivyozoea kuona treni kwenye video na vitabu vya hadithi na sasa wamepanda na kuishuhudia. Emmanuel nani?
Udatari.
Unaelekea wapi?
Moshi.
Mara ngapi kupanda treni leo?
Leo. Mara yangu ya kwanza.
Kabisa.
Ndio.
Unajisikiaje?
Raha. Raha.
Mara yako mwisho uliona treni wapi? Kwenye kitabu ama ulikuwa umeiona wapi?
Kwenye kitabu ile. Kwenye kitabu.
Kwenye kitabu. Ulidhani ndani patakuwa hivi?
Hapana. Hapana.
Moshi.
Na wewe uliona treni mara yako ya mwisho wapi?
Ndo mara yangu ya kwanza.
Mara ya mwisho kuona treni, picha ya treni ulionea wapi?
Kwenye kitabu.
Kwenye kitabu. Wapi?
Darasani.
Darasani. Leo ulivyoiona vinafanana?
Hapana.
Ipi nzuri?
Hii hapa.
Ulikuwa unadhani treni ni kitu cha aina gani?
Kweli nilikuwa sielewi. Nilikuwa sielewi treni kitu cha aina gani.
Kabisa.
Ndio.
Wakati wote wa safari, abiria na wakazi katika maeneo ilikokuwa inapita treni hiyo walikuwa na shauku ya kuona maeneo inakopita, kupungiana mikono, huku wengine wakipiga picha na wengine wakiacha shughuli zao na kujipanga katika vituo ilikosimama wakiishangaa.
Sikumbuki, lakini ni muda.
Ulikuwa ushawahi kuiona ama hujawahi kuiona kabisa?
Nimewahi kuiona lakini ni muda.
Muda gani? Yaani kama miaka mingapi imepita sasa?
Ni miaka mingi mwaya.
Leo mnashuhudia treni hii ya abiria hapa, mnajisikiaje?
Tunapata raha, ndio maana tumetoka nyumbani kuja kuiangalia.
Mara ya mwisho kuona treni ya abiria hapo nilikuwa bado na kama miaka 15 hivi.
15. Sasa leo unaiona live hapa, unajisikiaje?
Raha.
Kwa nini raha?
Si unaona nimeshaiona, lazima niwe na raha.
Hebu tuambie siri ambayo imekufanya ukaacha shughuli zako zote ukaja kushuhudia treni hii ni nini?
Kuona hivyo ilivyokuwa na vyumba vyake vina marembo mazuri na abiria kama sisi naona wamepakia, wengine wanaenda shughuli zao.
Sijawahi kuiona, leo ndo mara ya kwanza.
Toka umezaliwa?
Toka nimezaliwa.
Ulikuwa unafikiria treni ni kitu cha aina gani?
Hata sijui.
Yaani ulikuwa ukisikia treni unajua ni kitu cha aina gani hivi? Ulikuwa unajua ni kitu cha kinafanana fananaje?
Yaani hata sijui. Ndio maana nimeamua nije leo kuiona.
Nimekuja tu kwa yani na siku nyingi sijawahi, naona tu kama kila siku yanapita hapa, ili leo nimeona yamesimama hapa, nije nicheki niangalie vizuri, siangalie ikipita.
Mara yako ya mwisho kuona treni ya abiria kama hivi ni lini?
Mi leo ndo mara ya kwanza kuona treni ya abiria.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana kuona treni ya abiria.
Treni hiyo ijulikanayo kwa jina la Deluxe iliwasili Moshi december 11 majira ya asubuhi baada ya kutoka jijini Dar es Salaam december 10, ikipata mapokezi makubwa mjini Moshi licha ya kuwa ilikuwa ni safari yake ya pili, huku wakazi hao wakaelezea walivyopokea ujio wake.
Vizuri na watu wamefarijika. Ukiangalia kwa mfano watoto kama hawa walikuwa hawajaonaga hiki kitu, na yani wameappreciate kwa kweli, na sisi wananchi tumeappreciate usafiri mzuri, na tunashauri wakazi wa Kilimanjaro na ikianza kwenda Arusha waanze kusafiri na treni wafike salama kabisa.
Waliowezesha pengine ujio wa treni huu unawaambiaje?
Ujio wa treni hii imesaidia sana. Watu walikuwa wanatamani sana hiki kitu, walikuwa wanaona mataruma tu, lakini sasa hivi wanaona chombo kama hiki unavyokiona. Kwa hiyo tunashukuru sana, hizi ni juhudi za serikali ya awamu ya tano. Tunawaombea sana wafanye kazi nzuri nzuri nzuri, ifike sehemu nyingine ambako haiendi.
Mimi nashukuru Mungu sana kwa swala hili, kwa huduma tuliyopata dadangu.
Mara mwisho kuona treni ilikuwa ni lini?
Ilikuwa mwaka jana dadangu.
Ulionea wapi?
Nilionea tu Tanga dadangu.
Kwa upande wa Moshi mara ya mwisho ilikuwa ni lini?
Naam.
Kwa upande wa hapa mjini Moshi mara ya mwisho ilikuwa ni lini?
Ndio mara yangu ya kwanza kuliona kwa hapa Moshi mjini dadangu.
Unajisikiaje?
Najisikia raha kabisa.
Kwa nini raha?
Burudani kwa kupata usafiri dadangu. Dadangu.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Dominic Alexander.
Unajisikiaje?
Poa vibaya mno.
Kwa nini poa?
Nafurahia usafiri kwa tumeumisi muda mrefu kinyama ni dada yetu.
Mtapanda sasa?
Tutapanda vibaya mno, tutasafiri, ndio usafiri wetu tushaukubali.
Viongozi unawaambiaje?
Na wakubali vibaya mno, nawapa respect. Rais wetu namkubali, amekubali, afanya mambo makubwa.
Mara ya mwisho kuona treni ilikuwa mwaka 1996. Yaani najisikia raha. Rais tunampongeza sana kwa kazi anayofanya.
Awali ili eneo hili lilikuwaje?
Tunashukuru sana wakazi wa Moshi. Mimi mwenyewe natokea maeneo ya KCMC, najisikia raha sana. Nazidi kumwombea tu Mungu ambariki, amlinde, azidi kutuletea treni nyingine tena.
Ulikuja kwa ajili ya kuja kuona tu treni hii?
Kwa sababu nimeimisi sana toka mwaka 96 nimepanda kwa mara ya mwisho, siwahi kupanda tena. Ndio maana nimekuja kuiona ili niendelee kumshuhudia na jinsi anavyoboresha maendeleo yake.
Awali ili eneo lilikuwaje?
Lilikuwa limetulia sana, kuna kipindi fulani vibaka tu walianza kupita hapa kwa sababu hamna treni inayokuja hapa.
Najisikia sana raha.
Kwa nini?
Treni ilivyokuja.
Ulioona treni?
Ndio.
Uliona wapi?
Kwenye video.
Kwenye video gani?
Kwenye taarifa za habari. Ndio.
Ilikuwa ndefu kama hii?
Ndio.
Sasa hizi umeiona live unajisikiaje?
Najisikia sana vizuri.
Vizuri kivipi? Kwani unajisikia vizuri?
Yaani najisikia vizuri kuona treni na nasikia furaha katika maisha yangu.
Umeigusa?
Ndio.
Ukasikiaje?
Ni nzuri sana na nikasikia raha.
Safari ya treni hiyo ikafufua ndoto za wakazi wa Moshi kwa kuchangamkia fursa za kibiashara jirani na stesheni hiyo, huku baadhi ya madereva wa treni hiyo nao wakazungumzia fursa za ajira.
Hii ni fursa nzuri kwa sababu watu wa Kilimanjaro angalau tutaweza kupambana na maisha vizuri. Ndio.
Awali eneo hili lilikuwaje?
Awali eneo hili lilikuwa limekufa kabisa na hakuna jinsi yote ya watu kuendelea kwa sababu fursa nyingi zilikuwa zimekufa kwa sababu biashara hamna.
Baada ya ujio wa treni hii pengine imesaidia vipi masuala yenu ya kibiashara hizi kujikwamua kiuchumi?
Kwa kweli kwa ujio wa treni hii kama unavyoona biashara yangu ndo nimeanza kwa sababu ya hii treni. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia kwa sababu treni imekuja na imekuja muda mzuri kwa kweli.
Nafurahi sana maana tumeona mwanga mpya.
Awali eneo hili lilikuwaje?
Ilikuwa limekufa kabisa. Ndio.
Pengine ujio wa treni umesaidiaje shughuli zenu za kibiashara?
Umesaidia biashara kuchangamka. Ndio.
Unaambiaje viongozi waliowezesha treni kuanza safari zake katika maeneo haya?
Wakaribia sana, wazidi kukaribia sana na sana. Ndio.
Pengine kuna namna yoyote ambavyo biashara inaongezeka kufuatia ujio wa treni hii?
Ndio.
Kivipi?
Kama vile unavyoona kumechangamka.
Kwa kweli ujio wa treni umesababisha biashara kuwa nzuri, pia eneo limeanza kuchangamka tofauti na kipindi cha nyuma.
Hii fursa mnaichukuliaje?
Ndio hivyo, kama hivyo unavyoona, tunafanya biashara, tunafanya kazi, bodaboda pia wanafanya kazi vizuri, wanapata uchumi unaenda juu kidogo.
Wito gani kwa viongozi wa TRC?
Kwa kweli wito ni kuendelea kuwashauri tu waendelee kuongeza ujio wa treni ziwe angalau kama vile tunavyozungumzia zile ruti ziongezeke angalau mara 3 kwa wiki, mara 4 kwa wiki. Itasaidia sana kuchangamsha eneo hili pale pamoja na wananchi wa hapa pia.
Fursa iko vizuri tu. Tunashukuru kwa hali ya njia sio mbaya na tunaendelea vizuri, tuna injini zake ni mpya, bewa ni mpya, kwa hiyo tunafanya kazi hiyo.
Pengine Watanzania wengi pia wamekuwa wakitamani hata trip ziongezeke katika barabara hii. Wewe kama dereva unalizungumziaje swala hili?
Sawa kabisa, tungeshukuru pia tukiongezewa trip. Ndio.
Kabla ya ujio wa treni hii bado ulikuwa unafanya shughuli gani?
Nilikuwa naendesha train lakini za mizigo hizi. Kutoka Tanga kuja hapa au kutoka Tanga kwenda Morogoro na Dar.
Hii fursa umeipokeaje sasa?
Nimepokea kwa furaha sana na kumpongeza Magufuli kwa kweli.
Nini cha kuambia Watanzania kwa sasa?
Cha kuambia Watanzania ni kwamba usafiri wa treni ni mzuri sana na tunaenda in time vizuri bila matatizo.
Meneja wa treni za abiria za ndani na bara Bwana Ringo Mboma akaelezea mwitikio wa abiria na maboresho yanaendelea kufanywa na shirika la reli.
Ukubwa wa treni yetu, capacity kwanza tuna behewa za kukaa, behewa za kukaa abiria 7 ambazo ziko kwenye madaraja matatu. Kuna daraja la pili kulala, kuna daraja la pili kukaa, kuna daraja la tatu ambalo nalo ni kukaa. Daraja la tatu tunazo behewa tatu ambazo zinachukua watu 240. Na daraja la pili tunazo behewa mbili ambazo zinachukua jumla ya watu 120. Behewa za kulala tunaziita second sleeping ziko mbili zinachukua jumla ya watu 72. Kwa hiyo capacity ya gari yetu yote ni jumla ya watu 432. Ndio.
Leo ni safari ya pili, mwitikio ukoje?
Mwitikio ni mkubwa sana. Tunawashukuru wenzetu wa mikoa hiyo ya kaskazini ambao wamekubali kutumia usafiri huu na wametupa moyo kwa kweli, kwa sababu trip ya kwanza wakati tunapanda kwenda Moshi tuliingia Moshi na watu 292, lakini wakati tunarudi tumeingia Dar es Salaam na watu 410. Kwa hiyo tukaona ni jinsi gani watu wa Moshi wameamua kuitikia, na sasa hivi tunakwenda Moshi tuna zaidi ya watu 422. Ni kasoro kama watu 10 tu kupata ile capacity ya treni nzima. Ndio.
Watu wengi humu ndani wanalilia pia uwepo wa mabehewa zaidi, kwa sababu wanaamini watu ambao wamehamasika kupanda treni hii ni wengi. Pengine hili nyie kama TRC mnalizungumziaje?
Sisi tumelipokea na ni ushauri mzuri, na kwa kuanzia tumeitikia pia wito wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ambaye ameomba tuongeze trip ziwe tatu. Tutakuwa na trip tatu, Jumatatu, Jumatano na Ijumaa kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi, na Jumanne, Alhamisi na Jumamosi tunatoka Moshi kurudi Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaamini kabisa hii congestion itapungua.
Wapo pia baadhi ya watu wanalalamikia changamoto ya upatikanaji wa tiketi, pengine kuna mkakati wowote ambao mnaufanya angalau tiketi ziwe zinapatikana kwa urahisi?
Ndio, tumeshaanza kufanya mkakati huo kwa kuongeza dirisha moja ambalo litakuwa linahudumia watu wa Moshi tu. Kwa hiyo tutakuwa tumepunguza kwa asilimia kubwa kabisa foleni pale Kamata. Kutakuwa na dirisha ambalo linahudumia wateja wa Moshi tu.
Tunafahamu pia tuko kwenye dunia sasa ya kidigitali, pengine mnafikiria na nyie kuingia huko?
Tupo huko tayari. Tunauza tiketi zetu electronically. Yeah.
Kuna zile huduma ambazo mtu anaweza kukata tiketi yake online, pengine Watanzania wanataraji nini kwenye swala hilo?
Tupo kwenye hiyo kitu, napo pia bado vitu vidogo sana tunamalizia ili system yetu iwe vizuri.
Asante sana.
Asante mtangazaji.
Mtazamaji wetu wa kipindi hiki maalum, tumebahatika kukutana hapa na kiongozi wa treni hii. Umeweza kusikia mengi kutoka kwake, lakini kubwa zaidi ameweza kuzungumza pia namna ambavyo Tanzania wameweza kuamka na kufikia hii leo. Ametueleza hapa ni zaidi ya watu 400 wanaokwenda Moshi, lakini pia ameeleza mikakati yao kama shirika juu ya swala zima la kuweza kuboresha miundombinu ili watu wengi waweze kunufaika na huduma hii. Na hiyo ndiyo tamati ya kipindi chetu maalum. Shukrani kubwa zikimwelekea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ulikuwa nami Jacqueline Slem kwa niaba ya mpiga picha wangu Simon Rogers. Hadi wakati mwingine.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.